Tamasha la Bulabo ambalo hufanyika kila mwaka kusherehekea msimu wa mavuno wa kabila la Wasukuma. Katibu wa Umoja wa Watemi wa kabila la Wasukuma Aaron Nyamilonda ameiomba serikali kufuatilia baadhi ya nyara za Wasukuma ambazo zilichukuliwa katika kipindi cha ukoloni.
Tunaomba serikali iendelee kurudisha mafuvu na vitu vingine vya asili vilivyochukuliwa vikiwemo vifaa vya mashujaa pamoja na fuvu la Chenge ambaye yeye alikuwa ni Chenge Nyarukuru, yani Chenge wa kwanza, alikuwa mtemi wa Bujashi.
Akifungua tamasha hilo, Waziri wa Mali Asili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla akawatoa hofu watemi wanaomiliki nyara za serikali kwa kuwapa mwaka mmoja kusajili nyara hizo.
Nimeamua kwamba matumizi ya nyara hizi yabaki kuwa ni matumizi halali kwa waganga wa jadi ambao wanazo, lakini wazihalalishe kwa kuzisajili, ili sasa baada ya mwaka huo kuisha tutakuwa na uhakika kwamba watu wote ambao wana nyara wanazimiliki kihalali na kwamba nyara hizo sio haramu tena.
Zaidi ya watemi 40 kutoka zaidi ya makabila 12 ya Tanzania bara wameungana na Wasukuma kusherehekea sikukuu ya mavuno, ambapo kwa umoja wao wamekiri kufurahishwa na namna serikali inavyowajibika katika kutatua kero za Watanzania.
Dr. John Pombe Magufuli anaongoza dira ya ukombozi kwa ustawi na maendeleo ya jamii, uchumi na taifa, kwa hekima za uzalendo na kwa maongozi ya busara za tunu za utaifa. Watemi tunasema hongera sana kwa uongozi bora wa kwako Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Changamoto inayokabili tamasha hili la Bulabo ni wengi kushindwa kuunga mkono ili kuendelea kuenzi na kuhifadhi historia ya kabila la Wasukuma.
Kwa miaka ya hivi karibuni makampuni yote ya biashara yalijiondoa katika ufadhili na baadhi ya watu binafsi pia. Hivyo tunapata wasiwasi kama tamasha hili litaendelea kwa ufanisi kwa miaka ijayo.
Kuna historia kubwa sana ambayo imeanza kupotea sasa. Unakuta nyaraka kule kwenye sehemu wanapotunzia nyaraka za zamani, ambapo watafiti huja kufanya utafiti wao, nyaraka hizo zimeanza kupukutika na kutaka kuharibika.
Reginald Sika, TBC, Mwanza.